Hapa ndugu Mswahili ni Mombasa nchini Kenya, na mawimbi yenyewe ya bahari jioni ya leo ni kama yananikumbata, yananipiga pambaja papatu papatu. Wabadu wakatabahu fakir na yuka huku nikiweweseka kiwendo wazimu. Naam, naona bahari ya Hindi kwa uzuri kabisa. Hapa ni Mombasa nchini Kenya, na watu wanafanya maisha. Hapa ni Mombasa nchini Kenya, ndugu Mswahili, watu wanafanya maisha, wanakwenda na boti hivi, unaona kwa uzuri kabisa, upepo mwanana wa bahari. Ngoja nami nione kama naweza nikashuka chini. Bahari ya Hindi ni kama inanikumbatia, inanipiga pambaja papatu papatu. Kwa uzuri kabisa. Ngoja na mimi nione kama naweza nikasogea sogea kule chini. Na hapa ni Mombasa nchini Kenya. Kunapendeza, kunavutia na ni tajamala. Kwema bwana, nasalimiana na Waswahili wa huku Mombasa. Asante bwana. Kila pahala ulumbi, kila pahala. Aha, ulumbi kila pahala, ndugu Mswahili. Kwa uzuri kabisa, ulumbi kila pahala. Na hapa ni Mombasa. Mombasa nchini Kenya kunapendeza, na hii ni bahari ya Hindi, ndugu Mswahili. Kunapendeza sana. Aha. Napendeza sana Mombasa nchini Kenya. Nahisi kama upepo mwanana wa bahari. Tala kwema bwana, jamaa zangu kutoka Burundi ya. Jamaa zangu kutoka Burundi, nasalimiana kwa uzuri kabisa na bahari ya Hindi, Mombasa nchini Kenya. Mambo mazuri hapa, tunafanya maisha ni nini? Kororifu wanaita ni kororifu ama mambo namna gani? Sije nikazama na kuvama. Aha, nisije nikazama na kuvama, ndugu Mswahili. Yamba hii naona na moss plant. Moss plant tumesoma katika biolojia. Wataalamu wanasema ina afya sana hii kama pata kula na virutubisho. Nahisi kama maji yansemesha, ndugu Mswahili. Mombasa nchini Kenya kunapendeza. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu Wakatabahu Fakir, na yuka huku nikiweseka.